Karibu tena mwanafamilia, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa Gossip Unlocked kufahamishana machache ambayo yanaendelea hapa duniani na kwenye jamii kiujumla. Sasa leo wako raia ambao wametokwa na mapovu mengi kuhusiana na malezi ya hawa watoto wawili hapa, and Gossip Unlocked pia tukaona si tatizo tuweze kuzungumza pamoja kuhusiana na mada hii. We pia unaruhusiwa kuchangia kinachoendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini nisikucheleweshe, moja kwa moja nikupeleke kwenye maoni ambayo ametoa mdau moja kati ya wadau ambao wametoa maoni mazuri tu. Haya hapa nafikiri kama tutafanyia kazi pia anaweza kutujenga katika malezi ya watoto wetu. Basi ungana na Gossip Unlocked, lakini pia kaa karibu na TV yako wakati unanisikiliza. And najaribu kucheki jumbe hii hapa and ili tuweze kwenda sawa, basi niweze kupita na hiki kitu ametuandikia ndugu yetu huyu hapa. Sawa, tuweze kupatana vizuri kabisa, na nimekuruhusu pia utaniandikia maoni yako kupita hapo chini. Sehemu ni moja tu imeandikwa comment, click, alafu sisi zeni tutaenda sawa. Mimi naanza kama ifuatavyo. And huyu brother anajulikana kama Hope Tiger TZ. Nafikiri utamshauri pia kwa kitu ambacho amekizungumza. Ameandika yafuatayo na mnukuu, kwa sababu ni ujumbe mrefu kidogo, lakini unaweza kukusaidia wewe pia. Ameandika, sidhani kama ni sawa kuwaweka hawa watoto katika hali hii ikiwa wao wenyewe hata hawajielewi, umri wao bado mdogo mno, haifai kabisa kuwafanyia hivi. Hivi. Huyu mtoto wa Rayvanny ana miaka 5 tu. Huyu wa Ray Kigosi ana miaka 5 pia. Amemzidi miezi 3 tu huyu mtoto wa Rayvanny. So tunaona kabisa watoto hawa hawajitambui kabisa, lakini mzazi wao ndio wazazi wao ndio wanasababisha wawe hivi. Yani ukiwatizama for sure ni watoto wadogo, lakini hii mikato inasababishwa na wazazi wao, si kwamba wao wanapenda kusuka nywele na vitu vingine hivi. Nafikiri tunakuwa tunaelewana. Anaendelea hapa kwa kusema, so tunaona kabisa watoto hawa hawajitambui, lakini wazazi wao sawa. Anasema sidhani kama kuna ulazima kwamba ukiwa star basi na watoto wako wawe mastar. Yani kisa wewe mwanaume unasuka basi na watoto wako na mtoto wako msuke nywele, kisa wewe unapaka bleach basi na mtoto wako umpake. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya sana hii. Imagine hiki kitoto cha Ray Kigosi kinapakwa yes, kinapakwa kichwani bleach. Nadhani mnaelewa madhara ya bleach kichwani. Sasa huyu mtoto kaanza kupakwa akiwa mdogo hivi, je, mpaka aje afike ujana itakuwaje? Huku ni kusababisha kansa zisizo na lazima. Ifike pahala, okay, sawa, ifike pahala wasanii wawe na mipaka, lifestyle yao iishie kwao tu na sio mpaka kwa watoto. Mpaka kwa watoto. Kumbuka Harmonize alivyompeleka mtoto wake kwenye show usiku wa manane. So matukio haya yanatokea sana, lakini watu wanaosimamia haki za watoto wamekaa kimya. Najua kuna watu ambao mtanipinga, lakini najua kuna watu mtakaonipinga. Niwaulize, je, mko tayari watoto zenu kuwalea na kuwasuka nywele kama hawa ambao mmekuwa mkiwashabikia? Nafikiri nimeeleweka vizuri, sina haja ya kurudia ujumbe huu wakati na peruzi hapa maoni yenu, lakini nafikiri bahati mbaya pia maoni yamekuwa mengi, kwa hiyo sijui nipite na ipi niache ipi, lakini anyway, we pia nimekuruhusu kuzungumza na Gossip Unlocked hapo chini sehemu ya maoni, then twende sawa juu ya hiki ambacho mdau pia amekizungumza juu ya malezi ya hawa watoto hapa. Hivyo yani jamaa ametiririka sana. Kama unaungana naye pia dropisha hapo chini maoni yako, twende sawa. Unaweza kumsupport pia kwamba amezungumza jambo la msingi, lakini kama unaona amezungumza pia matango poli, wewe mwambie apambane na hali yake pia, kwa sababu yeye mwenyewe pia amezungumza kwamba anaamini kuna watu watakaompinga kwenye kile ambacho amekizungumza, cause yeye pia sio perfect kiasi hiko ambako sisi huenda tunategemea, lakini jamaa ameamua tu kufunguka cause anaona kama malezi hayako kwenye mstari kama vile ambavyo alikuwa anategemea kuona watoto wadogo wanasuka nywele namna hii. Sijui una maoni gani juu ya hili ambalo jamaa ndugu yetu hapa ameweza kuzungumza, TZ Mnyama au vipi? Sasa ni uwanja wako na maoni yako pia ni muhimu kupitia Gossip Unlocked. Twende pamoja as we can do vile au vipi? Naitwa Samba, nitarudi hapa cause nina jambo pia la kukufahamisha dakika chache kutokea sasa. Kaa karibu na Gossip Unlocked, tuko na mengi. See you next time.